Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Sasa hivi niko na jamaa mwingine tena. Si unajua ni Mambo Mseto? Vijana kazini tunasema na vijana ambao wanajituma kwenye job. Niko na kijana fulani hivi ambaye anajituma kwenye kazi. Yaani jamani, jamaa wa mitikasi. Mitikasi yani ni kuhangaika. So jitambulishe, unaitwa?
Kwa majina naitwa Dennis.
Dennis. Dennis nani?
Naitwa Dennis Kaka.
Dennis Kaka.
Yes.
By the way, kwa wewe usiofahamu naomba nikufahamishe. Dennis alipoingia hapa ananiambia, yuko wapi DJ Flash? Nikamwambia katoka kidogo. Ananiambia, unajua DJ Flash alikuwa DJ wangu. Alikuwa DJ wako wapi?
Flash akiwa anacheza muziki yake huko BY, mimi nilisomea Kisii. So Flash alikuwa ana mix huko BY. So sisi tuki sneak sneak shule tulikuwa tunaenda huko hivyo.
Hii ni noma sana. Okay, so Dennis, wewe unafanya shughuli gani? Kwanza ulianzia wapi? Yaani umetueleza kuhusiana, umetaja shule. Hebu nieleze safari yako ya kufikia pale ulipo sasa hivi.
Yeah. Mi nimaliza shule 2011. Nimefanya course, nilifanya marketing and then hapo nikapata ile motisha ya kuanzisha biashara.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo kwanza umesomea masuala ya marketing, alafu baada ya kusoma marketing ukapata motisha ya kufanya biashara.
Yeah. Lakini niko kwa bado nasoma.
Bado unasoma.
Bado nasoma.
Okay, kwa hivyo ni masuala tu ya biashara, marketing na vitu kama hivyo.
Biashara, marketing.
Alright, sasa hizo ndo vitu ambavyo tunataka kuvijua. So katika labda kuanzia, unajua vijana wengi sana wanamaliza shule alafu wanashindwa kuanza biashara kama ulivyoanza.
Yeah.
Najua kwamba kwako seti imekuwa rahisi.
Yes. Haijakuwa rahisi.
Tell us about it.
Haijakuwa rahisi. Nilipomaliza shule, kitu ya kwanza, sikupata ile alama ilikuwa inafaa kuingia kunipa ile direct entry ya kuingia campus via hiyo inaita JAB, the uni, the government. So ilikuwa difficult kidogo na kongoja wazazi ikakuwa ngumu, so ndo tulikuja Nairobi. Brother yangu kidogo alinipea ile tunaita startup.
Okay.
Yeah, startup. So nilianza kufanya kazi tu kidogo kidogo and then nikaingia shule, nikafanya hiyo marketing nikamaliza, and then hapo sasa nikasema ndio nimemaliza.
Uh-huh.
Unajua hii Kenya siku hizi ati unaenda ofisini kutafuta kazi ni ngumu. It's up to you, you see what you start and then hiyo ndio itakusaidia.
Uh-huh.
Then ndio hapo nikafikiria, what is my passion?
Uh-huh.
I love selling, napenda kuuza. I love introducing products to our clients.
Aha.
Yeah.
Okay, so you're doing what you're passionate about.
I'm doing what I'm passionate about.
Alright. Sometimes unaweza kuwa na ndoto ya kuwa mtu fulani, lakini gredi za shule zikakunyima kuwa huyo mtu.
Yeah.
Ukikata tamaa basi umejizika mwenyewe katika kaburi la sahau na katika kaburi la kutopata unachokitaka. Cha msingi ni kwamba wakati ambapo unahisi kwamba umekosa labda zile grades, haimaanishi kwamba umeshindwa, wewe haufai. Inamaanisha kwamba una fursa nyingine tena ya kujaribu njia yoyote ili kuweza kufanikisha ndoto yako kama alivyofanikisha Dennis, na ndivyo ameelezea. Passion yake ni kuuza. Wangapi wana passion ya kuuza, kutangaza bidhaa? Anyway, tunarudi na Dennis kama unavyocheki, yani mtu wangu ni Mambo Mseto, Radio Citizen, mzazi, na kupatia hits baada ya tatu na ya mwisho. Baadaye kidogo tutakuwa tunakuja kwa ajili ya kuweza kusikiza stories za Bongo na Millard Ayo ambayo atakuwa anatufahamisha kile ambacho kimejiri. Kuna story ambayo inahusiana na Hussein Machozi. Jana ilizagaa habari sana, uvumi ulitambaa kwamba Hussein Machozi ameaga dunia. Sasa hivi tutakuwa nakupatia fursa ya kuweza kusikia muda sio mrefu kutoka kwa Hussein Machozi. Atakuwa anaongea nasi kupitia stories za Bongo na Millard Ayo kwenye Mambo Mseto. So usiondoke. Vile vile ni siku ambayo tunasema na vijana ambao wanajituma kwenye kazi. Dennis ni kijana ambaye anajituma kwenye kazi. So unapoburudika na kinywaji chako cha Coca-Cola, yani unakamata Coke yako makini, unashare na washikaji wako, pia unasikiza Mambo Mseto, unahamasika au vipi? Alafu nakumbuka kwamba niko na chapaa, mzazi huwa anapeana pia na chapaa. Leo nataka pia kupatia nafasi ya kuweza kushinda, unajua eh? Hebu ingia kwenye fan page yangu Mzazi Willy M Tuva, ina zaidi ya wafuasi 228,000. Unaweza ukalike hiyo fan page alafu utajua jinsi gani unaweza ukashinda. So ingia pale, nimeuliza swali. Ila kwa sasa hivi huyu brother alijituma sana katika, hakukata tamaa baada ya kumaliza shule. Unajua akaingia katika mambo ya, akawa na passion ya uuzaji. Hebu tu marketing. Haya, tueleze sasa ulipoingia hapo sasa, ulikuja ukaangukia labda dili, labda ulikuja ukapata labda Kazi yote ulipata ajira ama ulijiajiri?
Tulijiajiri tu.
Ulijiajiri namna gani?
Tulijiajiri, tulianzisha kampuni inaitwa Chata Media. Inahusiana na marketing na PR. Tulianzisha na Kevin Care, ndio director wangu. Yeah.
Alright, so katika kufanya hiyo kazi kama kujiajiri, ni kitu gani ambacho huwa mnafanya?
Basically tunatembelea makampuni yenye wako na products zinataka kumarketiwa ama zinataka ziintroduciwa kwa market.
Okay, sasa kwa mfano kama saizi labda ukizungumza kuhusiana na product, unajua ukizungumza kwamba wewe ili uweze kufaidisha mtu ambaye anakusikiliza, yani ili uweze kufaidisha mtu ambaye anakusikiliza, labda unaweza kutuambia nini kuhusiana na jinsi ambavyo unafanya kazi yako especially katika marketing? How do you make a product yani ipendeze? Kuna mtu ambaye pia anatamani kuwa muuzaji, kuna mtu ambaye labda anafanya marketing anaweza akajifunza kutoka kwako. Unafanya vipi? Ukitumia labda ukituelezea, yani unaweza fanya vipi?
Kuna zile basics za kwanza. Unajua ukianza si lazima ukuwe na pesa kusema kupeleka kwa kampuni za media kubwa kubwa. So lazima uanze na small small steps. For example, naweza kuapproach kama wewe William Tuva, najua kama Facebook page yako iko na wafuasi wengi. Naweza kuja tuongee na wewe, nikwambie uniweke product yangu hapo, and then wafuasi wako waone, from there tutakuwa tumeanzisha tu.
Okay. All right. So sasa hivi what product are you guys mnashughulikia product gani?
Currently, the biggest product tuna handle sahi, tuna handle product inaitwa Infinix. It's a mobile devices. The company that deals with mobile devices.
Infinix. Aha, Infinix sasa ina deal na mobile kama gani mfano?
Wako na brand mingi lakini yenye tuko nashughulikia sahi inaitwa Infinix Hot Note.
Oh, Infinix Hot Note. Iko na nini? What's so special about it?
What's so special? The killing factor about hiyo simu ni battery yake.
Aha.
Yani inakuja na battery ya 4000 mAh.
Aha. Inakuwezesha kutumia kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu sana manake nowadays smartphone siku moja imekwisha.
Aha. Unakuta imekwisha. Okay. Sasa basi mimi nitaka tufurahie pamoja na msikilizaji wetu ambaye anasikiliza Mambo Mseto, ambapo kabla hajapata stori za Bongo nakukumbusha tu kwamba niko na 5000 shillings, eh? Ingia kwenye fan page Mzazi Willy M Tuva. Unaweza ukaingia pale ukapatana na Mzazi Willy M Tuva kadhaa, lakini angalia fan page kuna zaidi ya watu 228,000, alafu like it. Nimeuliza swali hapo. Huyu jamaa anasema kwamba na nini nitaka kupatia hili bonge la simu tuone naye ambaye atakuwa analikamata. Kwa hivyo unaweza ukaingia pale alafu ukacheki inakuwa namna gani. So gonga like Mzazi Willy M Tuva alafu tuone nani ambaye atakuwa anapata ushindi wa kuweza kujikamatia hii hapa. Anyway, tunazidi kusogea baadaye tunakuja sasa hivi na stories za Bongo na Millard Ayo ambapo atakuwa anatufahamisha kuhusiana na history baada ya kuzagaa habari kwamba Hussein Machozi ameaga dunia. Je, Hussein Machozi ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na history? Usiondoke. Alright, tunaburudika kwenye Mambo Mseto. Mzazi Willy M Tuva, leo nimekuwa na mgeni Dennis. Asante sana pia tumeburudika na kinywaji cha Coca-Cola, na kama nilivyokuambia awali ningependa nipatie mtu mmoja zawadi hapa, ambapo brother utachagua mshindi ambaye tulimwambia uingie kwenye msetoea.com, kuna story ambayo inamhusu Khaligraph. Story gani? Huyu jamaa ambaye ameshinda nani? Labda Dennis unaweza sema?
Anaitwa Star King Junior. Ametuma ujumbe anasema ni aje mzazi, ni King hapa. Khaligraph anafanya collabo noma na Chiwawa, K4, K47 na Luta.
47. Luta. Alright. So kama kawaida Star King Junior ndio umejishindia bonge moja. Mimi ningependa tu upate kitu alafu upost watu waone kitu gani umepata cha hatari. Anyway, unamaliza kwa kuambiaje?
Anamaliza kukwambia ni vizuri kila mtu ajipe moyo na afanye kenye anapenda.
Okay.
Okay.
Habari ndio hiyo. Mzazi niite, asante kwa kunisikiliza muda wote. Nimemaliza. Kesho saa 6 mpaka saa 9 ni balaa. Bwana, mambo vipi? Wananiita Mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.